Hata kama unapita mahali ambapo panakuwekea machozi na maumivu, lakini nataka kuna kitu ukitarajie kutoka kwa Mungu. Haleluya! Badilisha mfumo wa maisha yako. Acha kuishi kwenye utaratibu ambao umeuzoea. Kwa hiyo kuna vitu kwenye maisha yako lazima uanze kubadilisha utaratibu. Nimekwambia hata kuku anapotaka kutaga vifaranga huwa anabadilisha utaratibu wake, aendi nje kutembea tembea kila mara, anakaa ndani, anatamia mayai yake. Anakaa siku ya kwanza, anakaa siku ya pili, anakaa siku ya tatu, mpaka siku 21. Anatoka tu nje, anapigwa jua kidogo, anarudi ndani. Lakini wewe kuna jambo unatamani, mtumishi, unasema hili ni jambo natamani litokee, lakini utaratibu wa maisha yako uko vile vile. Kuna vitu lazima ukubali kuviacha. Kuna watu lazima ukubali kuwaacha. Kuna marafiki lazima ukubali kuwaacha. Kuna kampani lazima ukubali kuivunja. Kwa sababu gani? Kuna jambo unataka lizaliwe. Lazima ubadilishe mifumo ya maisha yako, mifumo ya rafiki zako. Wakikuita kuna birthday unaenda, wakikuita kuna kitchen party unaenda, wakikwambia kuna harusi unaenda, wakikwambia sijui kuna baby shower unaenda. Yaani ueleweki. Kuna vitu vingine kubali kuviacha. Eti mtumishi unasema hawa ni rafiki zangu, watanionaje? Watakuona hivyo hivyo, kama ni mfupi kama Loti utaonekana mfupi. Hakuna kitu kingine utaonekana hivyo hivyo. Lazima ukubali kuna vitu kuviacha. Unapotaka kuzaa vitu kwenye maisha yako, tafuta maarifa ya kutosha au ufahamu wa kutosha katika eneo unalotaka likuletee matokeo. Wewe hata kama leo wewe kazi yako ni kuosha vyombo, tafuta maarifa mengine. Watu wanaoshaje vyombo? Tafuta maarifa mengine. Watu wanasukaje? Tafuta maarifa mengine. Kuna mishono gani mipya imetoka? Tafuta maarifa mengine. Watu wanamtafutaje Mungu? Kila mtu ana eneo lake, anatamani aone matokeo. Kama hautajiongeza hautaenda. Mabadiliko yanakuja. Kama hautajiongeza hautavuka. Lazima utafute maarifa mapya. Kila siku nawaambiaga hapa, kama kila siku unaunga dagaa, unaweka bamia, unaweka nyanya, unaweka kitunguu. Tafuta maarifa mapya. Watu wanachanganya na bamia sasa hivi. Watu wanachanganya nyanya chungu. Huyu inaletwa dagaa, dagaa unaitafuta hiyo, naomba dagaa hizi. Dagaa zimefichwa ndani ya bamia, imefichwa ndani ya nyanya chungu, imefichwa ndani ya bilinganya. Unaambiwa bwana ugali na dagaa mtamu. Unasema sio mtamu kwa sababu umezoea mapishi yale yale.